Mambo vipi? Najua uko vizuri kabisa, na waga napenda kusema kwamba kuna vitu vitatu ambavyo pengine vinaweza kumfanya mtu akafanikiwa kwenye jambo lake. Umeona, cha kwanza ni pesa, cha pili ni watu, lakini cha tatu ni mawazo au idea. So right now mbele yako kupitia SNS kwenye meza hii nipo na kijana ambaye naamini katika hivyo vitu vitatu vyote amevifanyia kazi na mpaka leo tunamuona yuko hapo alipo. Kwa hiyo nafikiri baki na sisi uweze tu kumfahamu vizuri, lakini pia tuweze kujua mafanikio yake ambayo pengine ameyapata, na naamini kupitia mazungumzo haya na ndugu yangu hapa kuna kitu kikubwa utajifunza. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi. Niite Esco. Bro, inakuwaje?
Poa poa ndugu yangu, salama kabisa, naenda.
Mambo yanaenda? Mimi na kufahamu kama Clemo Designer. Huyu jamaa anaitwa Clemo Designer na naamini watu wengi wanamjua, hasa pia mastaa ambao wamekuwa wakifanya nao kazi akiwavalisha. Ni mtu ambaye amejikita katika biashara hiyo. Kwa hiyo tunaelewa sasa hivi kazi hii imekuwa kubwa, watu vile vile wanaifanya kwa ukubwa sana. Hongera sana ndugu yangu, naona kazi zinaenda.
Asante ndugu yangu, kabisa kabisa, mapambano tu yanaendelea.
Nyinyi bwana, kujivalisha ampati tabu kuvaa, unaamua tu vae nini kama ninavyokuona hapo,
Tupate tabu kwa sababu si ndio vipaji vyetu. Kama yuko kutangaza hapo, umepiga tu tekiwani walete.
au sio? Watu wamejaa,
Wamejaa sasa, ndio hivyo, kila mtu na kipaji chake.
au sio? Naona hata muonekano, umeona nguo imekaa imetulia, na tunasema tunategemeana.
Kabisa.
Unajua bila kuwepo nyinyi watu wengine hawawezi kupendeza, kwa sababu kila mtu kapewa cha kwake.
Kila mtu Mungu amempa karama na karama zinaenda zinategemeana.
Au sio?
Kwa hiyo karama yangu ya uvalishaji, udesigner, na wewe una karama yako ya utangazaji, ndio maana tuko wote hapa tunategemeana. Mimi nakutegemea wewe kazi yangu iweze kuenda, na wewe unanitegemea mimi ili uweze kuvaa kupendeza.
Yeah. Sure. Sawa, Clemo Designer. Labda tukiacha jina hilo ambalo pengine wengi wamekujua, unaitwa nani?
Kwa jina la cheti naitwa Clement Constantino. Kwa jina la nyumbani naitwa Kulwa, kwa sababu sisi tumezaliwa mapacha.
Mko mapacha.
Tuko mapacha. Mimi ni Kulwa, yupo Doto, naye ni wa kiume.
Okay. Okay. Mara nyingi kwenye familia kama kuna mapacha, kuna historia hiyo, pengine labda inawezekana kuna wenzako wengine mapacha, labda kwenye familia kuna pacha wa aina tuseme uzao wa kwanza ulikuwa mapacha, labda uzao wa mwisho pia kwa mapacha. Ipo hiyo kwenu?
Story ipo kwa sababu mama yangu ana dogo zake ni mapacha. Kwa mimi anko wangu ni pacha naye. Kwa hiyo yeye akatokea akazaa mapacha. Kwa hiyo inawezekana kama yeye mimi nikazaa mapacha au ndugu zangu au mdogo wangu Simko naye akazaa pacha.
Okay. Yeah. Au sio?
Nategemea, yeah.
Okay. Simko ni ndugu yako?
Mdogo wangu wa mwisho ananifuata kutoka sisi mapacha ndio yeye Simko.
Serious?
Kabisa. Huoni kuna idea tumefanana kitu.
Unajua sikuwahi kulijua hilo.
Na hatutaki kuweka wazi sana ya mambo kwa sababu isionekane kama tunafanya kazi kidogo. Kama kazi anaharibu anawekwa pembeni.
Simko ni yule ambaye wengi walimfahamu kupitia Ebitoke. Kuna wakati hapo alikuwa na mahusiano na naamini wengi tunakumbuka. So jamani, baada wewe ndio yeye, baada sisi ndio yeye.
Baada ya sisi. Yeah.
Aya, yeye ase.
Kwa sababu sisi tumetoka wawili.
Okay, sawa. Nilikuwa sielewi hiyo. Na nyumbani ni wapi? Yaani nikimaanisha nyinyi mnatokea wapi?
Nyumbani ni Bunju, wazazi wako Bunju. Ila baba anatokea Mbeya, mama anatokea Arusha, ni Meru Arusha. Baba ni Msango wa Mbeya, kwa wale wamekutana. Ila wote wamefanya kazi hapa mjini, kwa hiyo wako Bunju. Da hapa hapa.
Okay. Na wewe ulizaliwa wapi nyinyi, yani Mbeya au hapa Dar?
Sisi tumezaliwa hapa hapa, nimezaliwa Lugalo.
Kwa hiyo makuzi yote ni ya hapa hapa.
Yeah, makozi yote nimezaliwa Lugalo, nimekuwa hapa pale Kunduchi, hapo tu mbele kutokea hapa.
Elimu. Okay.
Elimu yote nimesomea hapa hapa. Sekondari kidogo ndo nilikuwa na move move, lakini vyote hapa hapa.
Okay. Na harakati zile za kuanza pengine kujitafutia, kwa sababu tunajua mtu unaweza kawa umezaliwa labda Tanga na ukasomea Tanga, lakini katika utafutaji ukaenda Mwanza na mbisha zikaanzia huko. Kwako wewe ilikuwaje?
Mimi ni hapa hapa, yani harakati hizo za kujitafutia. Kwanza nilianza kutafuta kipaji changu. Unajua Unajua mtoto akiwa anakuwa kuna vitu anakuwa vifanya tofauti tofauti, alafu baadaye kuna kile kimoja ambacho anakipenda ndo anastick nacho, anaendelea nacho.
Yeah.
Anaweza akakitumia baadaye kama kujitafutia au akawa anafanya kazi zingine tu zile za kutumia elimu yake.
Mm.
Kwa mimi nilikuwa najitafuta tangu nipo mdogo mdogo shule ya msingi nasoma.
Mm.
Mamangu alikuwa anajishughulisha na ufundi wa kushona na yeye alikuwa na biashara yake tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nashirikiana naye.
Okay.
Kwa pale ndo nikaendelea kutokea pale.
Mimi nilipokuwa nasoma wakati nimeingia sekondari nilikuwa natamani kuja kuwa msomi fulani, daktari, na labda napasua ubongo na natengeneza moyo, unajua niwe mtu fulani hivi. Nilikuwa napenda sana kusoma biology.
Vitu vya ajabu ajabu.
Yeah, hivyo yani nicheze na mwili wa mtu. Umeona eh? Na sasa hivi lakini nipo huku, unajua sijajua wewe wakati umefikia hizo hatua, maana najua mtu akifikia hatua ya sekondari pale ndio anaanza kujielewa, mimi labda napenda kuwa nani, lakini baadaye unaweza ukatani kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwaje?
Yeah, mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba kuna una uwezo mtu anaweza kaendelea na elimu aliyoipata au akatumia kile kipaji chake. Of course mimi nilikuwa nafanya vizuri tu tangu shule ya msingi, nimefanya vizuri, nimefaulu vizuri. Sekondari hadi na A ya hesabu, nimepiga 1 nzuri tu.
Mm. Okay.
Nikasoma advance, then nikasoma chuo.
Mm.
Kwa kielimu mimi ni engineer.
Ah.
Ya, ni engineer kabisa wa mechanical.
Mm.
Lakini kwa ninachokipata natumia sana nguvu kutumia biashara yangu na kipaji nilichojaliwa hichi cha designer.
Mm. Mechanical engineering ambao wao wanahusika na nini hasa?
Ya mechanical engineering. Mechanical wanahusika na mashine.
Okay.
Nimesomea DIT pale. Dar es Salaam Institute of Technology.
I see. Kwa hiyo niko na kichwa kimoja hatari hapa.
Yeah, niko vizuri, niko vizuri.
MC I say.
Nimesoma PCM na A hesabu.
Sasa we jamani noma.
Kwa hiyo niko vizuri. Lakini huyo engineer yule nilosomea kule ndo unanisaidia sana kwenye huku.
Unajua moja kati ya combination ngumu ni PCM, hesabu, physics pale na chemistry. Lazima kidogo uwe vizuri kichwani.
Yeah, uwe vizuri. Of course hata pacha yangu naye yuko vizuri. Maana alisoma PCB.
Ah, okay.
Kwa unaona yeye yupo anafanya kazi.
Yeye yuko wapi sasa hivi? Mishe nyingine hizo za mambo engineer sasa.
Ana kazi nyingine.
Nyingine. Okay. Na sikuwahi kufikiria kama Clement unaweza kuwa ulikuwa engineer, unaweza hesabu, lakini leo upo katika masuala ya mavazi. Kwa hiyo hapa nipo na engineer ambaye ameamua kuwa designer. Umeona?
So engineer ambaye ameamua kuwa designer.
Safi sana.
Sema designer ambaye pia amesomea engineering. Kwa sababu mimi sijaanza kuwa engineer ndio nikawa designer.
Engineer, okay.
Nimeanza kuwa designer afu ndo nikasomea engineer.
Okay. Ah.
Nimeanza tangu nikiwa mdogo.
Tangu okay ni
Kwa hiyo base ambayo ilinifanya pia nifaulu vizuri huko ni hizi hesabu ambazo tunazipiga huko kwenye engineering, kwenye designing.
okay.
Kwa designing nguo lazima utumie akili kubwa sana.
Mahesabu. Okay. That's it, safi. Na unajua kwa kawaida tunaelewa hasa kwenye familia, wazazi, umeona sisi wazazi wetu hasa jamii za Kitanzania, umeona wanapenda labda mtoto umesoma hesabu, umesoma biology, uje kuwa daktari, uje kuwa mwalimu, uje kuwa mwanasheria. Umeona, na wewe ni mtu ambaye tunaona umefaulu vizuri kabisa, una A ya hesabu na kwenye masomo yako ulifaulu vizuri sana. Kwenye familia wao walichukuliaje baada ya kuona umeamua kuingiza miguu miwili kwenye masuala ya mavazi?
Kwenye familia walichukulia vizuri kwa sababu nimekwambia hizi kazi niliyojifunza kupitia mamangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana.
Mzee kuna nilio.
Mzee ameelewa kwa sababu tu darasani pia nilikuwa nafanya vizuri. Ila nisingekuwa nafanya vizuri darasani hata mzee wako nadhani asingekuelewa.
Okay.
Kwa kuwa darasani nafanya vizuri na hichi kitu ninachokifanya ni kipaji ambacho kanijalia Mungu. Mimi mzee wangu ni mtu wa Mungu sana.
Okay.
Kwa maana yeye anajua mambo ya karama zinazotoka kwa Roho Mtakatifu na nini. Kwa hiyo akasema basi wewe kwa kuwa unafanya vizuri huku darasani na huku pia unafanya vizuri, wewe endelea. Cha msingi unaweza kupata kujikimu.
Okay. Safari ya masuala ya kubuni mavazi, umeona ilianzaje? Tunafahamu kwamba hauanzi tu, umeona, hauanzi tu watu wakaelewa kazi ambayo unaifanya, na umesema mwenyewe umeanza muda mrefu nyumbani nini, lakini nataka nijue ile kwamba mimi naifanya kuwa kama ajira yangu niingizie pesa. Safari yako ilianzaje? Hebu turudishe kidogo.
Safari ilianza kipindi hicho ilikuwa inamuingizia pesa mama kwa kutumia mimi.
Mm.
Yaani mtu akileta nguo mimi toka shule nakaa pale na mama nashona shona, wateja wanakuja wanaleta nguo. Mama wanaambia bwana mimi nataka nishone hivi na hivi. Mimi naambia mama kwa nini usimfanyie hivi na hivi ndio italeta hela nzuri. Na kweli wateja wakawa wanapenda. Kwa kuanzia hapo safari yangu ikaanzia hapo.
Mm.
Lakini baada ya kumaliza form 6 ndo nikaanza rasmi sasa kufanya kwa serious ya kuniingizia hela. Kwa hiyo nikaa nasoma chuo huku na najishughulisha na hii kazi.
Okay. Na baada ya kumaliza form 6, unafikiri nini kilipelekea watu kukuamini na kuanza kufanya kazi na wewe? Kwa sababu tunaelewa wakati huo kulikuwa kuna watu pengine wanafanya vizuri kuliko hata wewe.
Ya kabisa.
Mm.
Watu kuniamini kwanza, mimi cha kwanza nilikuwa na ile mtindo wa kufanya kazi, sitaki kwanza kupata pesa.
Mm.
Nilikuwa nataka nifanye kazi kuaminisha watu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na wale marafiki zangu wa karibu na wale watu ambao tunafahamiana.
Mm.
Nikawa bana naambia karibuni tunashona tunafanya hivi na hivi, tukaa nashonea kwa sababu suti ndio imenipa sana, imenipa famous, japokuwa nguo zingine nafanya fanya.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nashonea zile suti, unaona.
Mm.
Nachukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa ndio nasoma soma, nimenabanwa kidogo na nani na chuo.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nachukua na hapa vijana wanafanya zile kazi.
Mm.
Lakini nikirudi darasani ile jioni na naziangalia nazikagua ziko vizuri na wapa watu. Mtu kwa hela yake ndogo tu bana, mimi na hela kitambaa tu, naambia haina shida.
Mm.
Kwa vile anavyohangaika navyo huku ndugu wanaonitumia na vile vingine vinatoka kwenye chuo kule bodi ya mikopo ndo na walipa wale vijana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kutokea hapo watu wakawa wanapenda zile nguo nikiwapa.
Na
Basi hapo nikaendelea kukua nikakua zaidi.
okay. Na kwa kipindi hicho ulikuwa unatumia, tunaelewa lazima uwe na ofisi. Ulikuwa unatumia ofisi ya mama au ulikuwa unafanyaje kuweza kufanya shughuli zako?
Yeah. Kipindi hicho nilikuwa na kiofisi tu kidogo dogo.
Okay.
Kiofisi kidogo kidogo kina cheliani moja, basi napambana.
Kilikuwa wapi hicho?
Ilikuwa Ilala, mtaa ule wa Basata.
Okay. Hapo uko shule bado.
Yeah, niko chuo DIT hapo.
Lakini una kiofisi na so kulikuwa na mashine moja. Ulikuwa unashona mwenyewe labda ukiwa na nafasi.
Nilikuwa namwachia kijana.
Mm.
Ila nguo zote nazidesign mimi.
Lakini unafahamu jinsi ya kushona?
Yeah, nafahamu vizuri.
Ah.
Uwezo uka design usifahamu.
Okay.
Unavifahamu.
Kwa lazima ujue kubuni lakini pia uwe na uwezo wa kushona.
Uwe na idea. Hata idea tu inakutosha.
Okay.
So lazima kabisa uwe unakaa unashona, idea ile inakutosha. Lakini kuna njia zile za kukata na nini, lazima hizo uzimaster.
Okay. Kwa hiyo safari ikaendelea, watu wakawa wanaongezeka.
Yeah. Safari watu wakawa wanaendelea kuongezeka, ila jina likaja kukua zaidi kwa sababu kipindi nakaa, maana mimi tunakwambia nakaa Bunju.
Mm.
Wazazi wako Bunju, kwa nimekulia kulia Bunju kule. Kule Lavalava pia natokea kule. Sasa kipindi hicho sisi akina Lavalava tumekuwa pamoja.
Mm.
Tangu hajaanza kwenda huko THT kujifunza na nini mpaka kuja kwa msanii mkubwa.
Ah, okay. Mm.
Kwa wanakujaga yuko na simu kwa simu kwa anapenda penda kuimba.
Mm.
Kwa kama kuna kompyuta nyumbani fulani hivi wakawa wana rekodi.
Ulikuwa ni washikaji kitambo kumbe? Simu kuna Lava Lava.
Shimko na Lavalava wamekuwa pamoja, yani washikaji hivi.
Okay. Mm.
Kwa pale wakawa wananiheshimu blaza blaza, nikawa na design ya viungo vyao vile ambao wanaenda wanajishoot vile video.
Mm.
Kwa tokea hapo Lavalava alivyotambulishwa WCB akaja sasa kwangu sema sasa hivi tunatakiwa tufanye kazi serious ili wewe unani design, umeona, ili niendelee kukua na brand yangu ambayo nipo nayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaa na design, ndio nikamdesign ile suti moja vya blue ikaenda sana.
Mm.
Kwa kuanzia pale na mimi nikapata umaarufu zaidi kupitia yeye.
Okay. Kuna watu pengine wanahisi wewe na Lavalava mmeanza kufanya kazi juzi tu. Kumbe ni muda mrefu sana.
Tumeanza kitambo. Sio kwamba tangu huko nilikuwa na design walikuwa na video na wanajishoot.
Ah. Kwa tujui hiyo.
So unajua vile video wanajishoot na simu na nini.
Mm.
Kwa naambia jamani vaeni hivi, vaeni hivi, vaeni suti hii, vaeni suti hii. Wakawa wanakuwa. Kwa alivyotoka ile kipindi kile na mimi tayari na mimi nishaanzisha na ofisi yangu huko.
Mm.
Kwa ndo wakaja tukakaa chini tukaanza sasa rasmi kikazi.
Mm.
Kwa ndo maana sasa hivi nguo zake zote Lavalava na design ya mimi.
I said, naweza nikasema mna miaka ya kutosha kwenye kazi.
Tunaheshimiana sana.
Vile anavyopendeza ni mkono wako.
Wale ni wadogo zangu. Unavyoona vyote mkono wangu.
I say safi, nilikuwa natamani kujua hilo, sema umeniwahi, umeona.
Nimekuwahi. Sawa.
Kwa hiyo tuseme kwamba Lavalava ndio mtu maarufu ambaye amekuwezesha wewe kufanya kazi na watu wengine maarufu.
Amechangia japokuwa kuna wengine nilikuwa nafanya nao mdogo mdogo, lakini yeye amechangia sana.
Mm. Mm. Yeye ndio wa kwanza, si ndio?
Amechangia kiukubwa.
Amechangia. So ilikuwaje unafikiri, hebu tupe kidogo picha. Ilikuwaje ukaweza kuwapata na hao wengine? Maana naona ushawahi kumvalisha Mr Blue, umeona wasanii wengi mpaka
Kwa list ni wengi, almost
hata mstaafu Makonda.
a list wote.
Yeah.
Wengi sana na wavalisha. Unajua ukishakuwa unafanya kazi nzuri na unajiamini, basi watu wanapenda, kwa sababu mtu nguo ni kama kioo ambacho kinamuonyesha mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu anapenda kioo chake kiwe kinapendeza.
Okay. Ukiacha Lavalava ni star gani mwingine kipindi hicho alikuwa wa kwanza kukucheki na ilikuwaje alivyokuja mazungumzo na vitu kama hivyo?
SAM wa Kweli, kwa sababu SAM wa Kweli alikuwa anakaa Ilala, maskini marehemu.
Mm. Yeah.
Rest in peace.
Okay.
Alikuwa anakaa Ilala karibu jirani kabisa na ofisi yangu. Kwa hiyo alikuwa yani yeye alikuwa ananiona kwenye mitandao. Hajui kama mimi ofisi yangu ndio iko pale. Kwa sababu nilikuwa sina jina kwenye hiyo ofisi, nilikuwa sijaweka jina. Akaa ananitumia message sana sana, enzi hizo ni nani Facebook ilikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo akawa ananitumia message, bwana kuna video yangu fulani nataka nije univalishe na nini. Nikamwambia ina shida. Kwani ofisi yako iko wapi? Nikamwambia Ilala tu. Ah, kumbe hapo tu jirani. Kwa ndo akaja tukaanza kufanya kazi. Ndo naye pia akawa rafiki yangu mkubwa. Hadi nyimbo yake ya mwisho ambayo alienda Arusha nilienda naye.
Okay.
Nilivalisha nyimbo nzima. Ndo hii ikatoka. Bahati mbaya naye akaja akafariki.
Okay. Nikisema Clemo ni miongoni mwa madesigner wa muda mrefu, nitakuwa sijakosea.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Umeona? Nitakuwa sijakosea kwa sababu nikivuta picha Sam wa Kweli ni miaka mingi imepita hapa na nimeona.
Hujakosea kabisa. Mingi kweli kweli. Mingi.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho kazi iliendelea kukua, si ndio?
Jina likaendelea hapo kukua, ndo akaja sasa hivi navalisha hadi viongozi, sio mastaa tu. Yaani mastaa muziki na movie, sasa hadi viongozi wa serikali nawavalisha.
Okay. Mm.
Na harusi tofauti tofauti na watu wa kawaida pia navalisha.
Okay. Umezungumzia sasa hivi unafanya kazi pia na viongozi wa serikali. Mwanzoni ilikuwa ni wasanii. Unafikiri ilikuwaje kuweza mpaka wanasiasa kukuamini? Na pengine tungependa kujua ni kiongozi gani wa kwanza ambaye alivutiwa na kazi yako na mpaka akakuamini kwamba Clemo, naomba tufanye kazi.
Sipendagi sana kutaja viongozi kwenye interviews kama hivi, kwa sababu wao pia wana privacy zao.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, sure.
Sio vizuri.
Mm.
Ila ni viongozi wengi, kwa sababu hizi kazi zetu bwana, ukishafanya kazi nzuri na wewe pia watu wakawa wanakufuatilia, yani ukawa maarufu, unaonekana na kila mtu.
Mm. Mm.
Ya viongozi wakawa wanani DM, sipendi kuwataja, sio vizuri.
Mm. Yeah, yeah.
Wana DM na ubaya kwamba viongozi hawawezi kuja kukufuata ofisini.
Mm.
Maana wewe inabidi utoke wafuate. Kwa ndo nikawa nawafuata.
Mm.
Kwa kuna harusi tofauti tofauti nikawa nazivalisha za viongozi na watoto wao.
Mm. Okay. Na wakati unafanya hizo nyuma kipindi kile unaanza harakati zako, ulishakukaa ukawaza kwamba itafika siku mimi kama Clemo nitawavalisha watu maarufu, wasanii mpaka viongozi wa serikali?
Ya, kwa sababu mimi nikiwa napanga jambo kwamba bwana mimi nataka nifanye jambo fulani nilikamilishe, huwaga natoa muda wangu wote, akili yangu, mawazo yangu, mpaka ikiwezekana hela ya kwangu mimi hata ya kula, ili nilikamilishe lile jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua tu kwamba nakomaa hapa, lakini kuna siku nitafikia sehemu fulani, watu wote watanifahamu.
Mm.
Na kweli nimekomaa hadi nimefikia.
Mm.
Na sasa hivi pia nina mipango mingine, ila nitaendelea kukomaa hivyo hivyo mimi kama na moyo sabuni. Wewe utanifahamu unavyotaka, lakini mimi nipo nakomaa.
Mm. Upo, yeah. Na naelewa umefanya kazi na watu wengi sana, umeona eh? Kwa upande wako ni star gani pengine hamjafanya kazi na ungetamani mkafanya kazi?
Alikiba bado sijafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa wengine wote tayari.
Wengine wote tayari.
Safi sana. Na unajua mtu anavyosikia designer kuna na umeanza kufanya kazi na watu maarufu kama hao. Kuna mtu mwingine yupo mtaani na watu wengine wanapenda kupendeza, kuvaa suti nzuri. Sasa mtu anaweza kuogopa kumfuata Clemo kufanya naye kazi. Umeona kwamba pengine gharama itakuwa ni kubwa, sitaweza. Hii imekaaje? Maana naamini kila mtu anapenda kupendeza, sio watu maarufu tu.
Ni kweli.
Mm.
Mimi pale huwaga na bei tofauti tofauti kulingana na jinsi mtu anavyokuja
Mm. Mm.
na jinsi tukio lake lilivyo.
Mm.
Bei zangu ni za kawaida tu sana. Ndio maana unaweza kukuta Jumamosi moja na harusi zaidi ya 10, zote nimezivalisha mimi. Mimi najua wapi nilipotokea.
Mm.
Najua kwamba watu wengi wanapenda jambo lao lifike kwenye jamii likiwa zuri, lakini unakuta uchumi wake ni mdogo.
Mm.
Kwa mimi nitaangalia, nikiona kama anakizi kwenye vile vifaa ambavyo nitahitaji kutengenezea vile vitu, basi nafanya naye kazi. Wengine nafanya nao hata bila faida.
Mm. Okay.
Cha msingi kwamba nipo kusaidia.
Okay. Na nguo zako gharama zile zinafikia mpaka shilingi ngapi yani? Maana naamini nguo zipo tena nyingi.
Gharama ndo kama hivyo nikwambia kawaida, kwa sababu sitaki kusema bana labda shilingi hii au shilingi hii.
Maana mzee kuna zile milioni 2 zile, kuna suti milioni.
Unaweza ukamkwaza mtu mwingine, wengine unajua wanapenda vitu vile classic sana.
Mm. Mm.
Kwa bwana yeye ana shilingi fulani, utamwambia naye atakwambia bwana mimi nataka hivi na hivi, mtakubaliana. Biashara ni makubaliano tu.
Okay, kwa hiyo wasiogope.
Yaani usiogope kabisa. Ndio maana kama nilivyokuambia, unaweza kukuta Jumamosi moja navalisha harusi 10.
Sawa. Ni star gani ambaye ulifanya naye kazi ukaenjoy sana na ikawa kazi nzuri, impact ikawa kubwa, malipo ikawa mazuri? Naamini ipo katika biashara hiyo.
Ya, ipo.
Ni star gani?
Wengi karibu wote naofanya nao kazi na enjoy.
Mm.
Kina Fid Q.
Mm.
Fid Q waga hip hop anaga longolongo. Yaani akija bwana fanya hivi na hivi na hivi, na ukimwambia na mimi nataka hichi na hichi, hapo hapo.
Mm. Mm.
Yaani anaga ile kauli ya kwenda na kurudi.
Mm.
Kwa kina Fid Q, mdogo wangu Lava Lava, kwa sababu wale na treat kama wadogo zangu.
Mm.
Simco.
Mm.
Ya, na mastaa wengine wote, Sam Marehemu Sam wa kweli nifanya naye nilienjoy kwa sababu alinisafirisha kutoka hapa mpaka Arusha. Akagharamia kila kitu na mavazi pia akalipia. Kwa ni wengi nafanya nao na fly na enjoy.
Okay. Na inatokea pengine mtu anaweza akaja mkafanya kazi ikawa tena ukampa bei akaanza tena kulia pale, bwana hebu kidogo nini.
Lazima kwenye biashara si bargaining ipo.
Mm.
Na Watanzania tuna style tofauti tofauti za kubargain vitu.
Okay.
Mwingine style yake ya kubargain ni kulia.
Mm. Okay.
Mwingine kubadilisha sura inakuwa sura ndogo.
Mm. Ah, safi. Bwana, niko na Clemo miongoni mwa madesigner ambao wanafanya kazi kubwa sana. Lava Lava anamvalisha mastaa wengi, anakwambia karibia wote. Ila tu bado Alikiba na anatamani kufanya naye kazi na inawezekana kwa sababu mkono wake si wa kawaida, anafanya kazi kubwa sana. Mimi ningependa kujua kitu kimoja kwa sababu na umesema inaweza kutokea kwa siku ukavalisha hata harusi zaidi ya moja. Umeona eh? Nikisema Clemo yuko vizuri kiuchumi nitakuwa sijakosea. Kazi inakulipa kwa sababu kuna mwingine, kuna mtu ambaye anatamani kufanya hii kazi lakini anahofia pengine labda naweza nikaingia nisipate mafanikio, labda inaweza kazi haina hela. Hebu wape moyo ambao wanapenda kufanya hizi shughuli kama wewe.
Kazi yoyote bwana, sio lazima hii.
Mm.
Kazi yoyote ukitaka ikulipe, hakikisha kwamba je, hiyo kazi una furaha nayo.
Mm.
Kama huna furaha kwenye hiyo kazi, hata upewe mamilioni, mabilioni, hayatakusaidia wala hutaona mafanikio yake. Kwa kazi yoyote mimi nakushauri kuwa na furaha na hiyo kazi, na hakikisha kama una furaha basi unajitoa kwa 100%, utaona mafanikio yake. Kwa hiyo ukija kwenye hii kazi hakikisha kwamba utakuwa na furaha nayo, na ukiwa na kipaji ni nzuri zaidi, itakuongezea credit kwenye utafutaji, kwa sababu ukiwa na kipaji kuna vitu vingine unafikiria tu kichwani unatekeleza.
Mm.
Mteja anaweza akakuletea kitu kigumu, lakini ukabadilisha mawazo ukatekeleza na ukapata faida kubwa tu
Okay. Ya, inabidi wachukue hiyo kuwa na furaha na kazi yako, yani kuipenda kazi yako. Umeona eh?
kabisa.
Ninaona sasa hivi umeamua kuingia kwenye sanaa ya mziki. Umeona eh? Unafanya kazi na Simco, lakini pia tunaona Ebitoke pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wapo chini yako. Nini kilikusukuma pengine kuamua kufanya kazi pia katika mziki?
Kwa sababu wanasema fashion ni lifestyle,
Mm.
na pia vijana wengi sana, japokuwa mimi pia ni kijana, wananitafuta, bwana Clemo, namba tayari wewe umeshaenda hivi, unafahamiana na watu wengi, naomba nisaidie mimi na hichi na hichi na hichi.
Yeah.
Sasa nikaona kwamba siwezi kumsaidia kila mtu kwa wakati mmoja, Lakini naweza nikaunda kitu ambacho kitawasaidia wengi kwa pamoja. Kwa ndo nikakaa chini nikafikiria, nikaona kwamba vijana wengi wana vipaji vya mziki na fashion inaendana na mziki.
Yeah.
Kwa hiyo sitakuwa nimetoka sana nje kwenye biashara yangu, labda nimeenda nimesema labda nawasaidia vijana wanacheza mpira. Sasa fashion na mpira kidogo
Mm.
vinapotezana.
Mm.
Nikasema huko kwenye mziki ndo wale wale ambao wengi nafanya nao kazi, wasanii wengi nafanya nao kazi ni wa mziki na wa movie at least kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza kuidesign nyimbo, naweza kuidesign mtu avaeje kwenye video yake na tukaingiza pesa. Kwa hiyo nikasema nianzishe kampuni ambayo itakuwa pia inawasaidia vijana.
Okay.
Kwa kuanzia ndo nikaanza na Simco, nilimtambulisha pale Kilimanjaro Hotel ya mwezi wa 11 mwaka jana.
Yeah.
Alafu nikaja na Ebitoke nimemtambulisha mwezi uliopita.
Mm.
Pale pale Kilimanjaro Hotel. Kwa hiyo nimeanza nao ndo na push, wakishaenda wao wataleta hela ambazo tutaendelea kuwasaidia wengine.
Awesome.
Japokuwa napata simu nyingi pia kutoka kwa wasanii mbalimbali, wengine wakiwa wakubwa, wengine wadogo, wanataka waje kwenye management.
Sawa, safi. Tunaelewa katika biashara, tuzungumzie masuala ya mavazi, tunaelewa ishu ya ushindani ipo. Umeona Tanzania kuna watu wengi wanafanya kazi ambayo unafanya wewe, wengi sana. Kwa upande wako hii competition unaionaje?
Mimi waga kwenye kitu chochote si waga sishindani na mtu.
Mm.
Mimi nashindana na kazi yangu ya jana au ya leo. Kwamba leo nimefanya hivi, basi kazi ambayo itatoka nyingine lazima iishinde hii.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hapo sasa, kama kuna mwingine anakuja kushindana na mimi, basi atakuwa anashindana na kazi yangu. Mimi sishindani na mtu.
Okay. Sawa. Nilikuuliza kitu kimoja, ni star gani wa muziki ambaye unapenda unatamani kufanya naye kazi na ambaye hujawahi kufanya naye kazi, ukasema Ali Kiba. Nikiacha mastaa, ni kuna wakati timu ya taifa, sikumbuki ni nani ambaye aliwavalisha wale timu nzima yani. Umeona ilikuwa ni nguo nzuri sana. Wewe kwa upande wako ukiacha wasanii, ni kitu gani, ni kundi gani la watu au ni watu wa aina gani ambao haujafanya nao kazi na ungependa siku moja wapate huduma yako?
Kundi kama hivyo kuna baadhi ya timu pia sijafanya nazo. Japokuwa hiyo timu walinichekigi sema kipindi hicho nikawa niko busy, kuna kazi za watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaishindwa kuifanya ile akafanya mtu mwingine.
Okay.
Yeah. Kwa timu mbalimbali mimi naziruhusu zije tufanye kazi na tutafanya kazi vizuri tu. Hata timu ya taifa tufanye nayo kazi kwa sababu unaona wanasafiri safiri wanakuwa wanakosea kwenye dress code.
Mm. Pigisha vyuti pale.
So lazima suti tu, mavazi yako mengi, designing mbalimbali zipo.
Mm. Mm. Yeah.
Unaweza uka design au ukafanya.
Okay. So ukimwona mtu tu mwili wake jinsi alivyo, inakuja picha kwamba huyu nikimpigisha nguo hii yani atatisha.
Yeah, mwili, rangi yake na yeye mwenyewe pia anapenda nini.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kumvalisha suti lakini yeye hapendi. Kwa hata mikao, jinsi suti anavyoiweka inakuwa mara kola imeharibika, mara imekaa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima ujue umstudy mtu.
Kwa hiyo pa kuzingatia, lazima unaangalia mwili wa mtu, unaangalia rangi yake.
Unaangalia mwili wa mtu, rangi yake, wanaita skin tones.
Mm.
Ya, na pia mapendekeo, yani mapendeleo ya mtu.
Anataka nini?
Kwa sababu mtu mwingine anaweza kuta vijana wa sasa hivi wengi wanavaa vi skin jeans.
Mm. Mm.
Ukimpa suruali ile ya kitambaa, lazima kuna mikato ikate iendane kidogo, asitoke sana kwenye zile skin jeans zake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa hivi unaona kuna visuruali vinafika juu ya magoti.
Watu wanapenda sana hiyo.
Mara imembana kweli kweli, lakini ni swala ya kitambaa.
Mm. Okay.
Like, kwa hiyo ukishawajua hivyo, ukishajua, ukishamstudy mtu, ukisha study lifestyle, basi unakuwa unafanya vizuri sana kwenye dressing.
Mm. Na inachukua muda gani kukamilisha nguo moja? Labda mtu amekuja kwako ameweka oda, ana shughuli yake, inachukua muda gani?
Nguo siku moja tu inakuwa imekamilisha.
Ah.
Inategemea ni aina gani nguo. Yaani tunacheza na masaa tu yani.
Okay. Mm.
Lakini tunasemaga mtu atoe oda mapema kwa sababu ya ratiba kazi mbalimbali. Alafu pia na ukiwa umefanya kazi umerelax, inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ile ya kukimbiza kimbizana.
Mm. Kuna msemo unasema fundi mkweli ni kinyozi. Umeona kwamba ukienda kwa saluni pale unakaa tu na kunyoa, shughuli imeisha. Lakini ukienda kwa mafundi wengine, mimi mamangu pia ni fundi, anashona.
Okay, safi.
Kwa hiyo naona ambavyo sometimes
Kwani wewe kuwa fundi sasa? Ukuwa designer?
Ah, Of course mimi kiukweli sikufinisha ku design nguo kipindi hicho.
Ah, sema ndio hivyo kipaji. Ah, okay.
Yeah, nilikwenda kwa mama nikachora pale, akashona na hiyo nguo mpaka leo ipo, kitenge fulani hivi.
Ukampa. Ah.
Umenikumbusha.
Umeona?
Yani ipo hiyo nguo yeah.
Sasa kwani hujasema ndio hivyo, unakuta sasa hapo ndo tunapotofautiana.
Yeah. Mazingira hivyo labda
So mazingira, yani hapo ndo kipaji, ile kipawa kwamba hicho sio kipawa chako.
Umeona? Yeah, kwamba yeah.
Kwa hiyo hukutaka tena kuendelea kuweka bidii.
Yeah, yani mimi kwa sababu kupinda kanga naweza vizuri.
Ndio hiyo.
Kanga sijui nini yeah, umeona yeah.
Unaweza ukawa fundi pia usiwe designer. Yaani ndio vitu hivyo tofauti.
Kwa hiyo nilikuwa naona pale wakija watu kwa mama pale, mama anakuwa na nguo, unakuta baada ya siku mbili pale wanajaa wateja pale, inakuwa ni mtihani. Kwako, kwa mteja akija kwa Clemo, hayo mazingira yakoje?
Sasa ndio maana kuna kauli nikwambia kwamba unaweza ukawa fundi afu usiwe designer. Sasa mamako ni fundi sio designer. Ma designers tuna style, yani tuna mpangilio wetu, tuna jinsi ya kutengeneza ratiba ya nguo inatokaje na finishing yake iweje.
Okay.
Yani tupo bora kwenye kila kitu.
Okay.
Ya, ndio maana tunatengeneza majina makubwa.
Kwa hakuna ile kwamba nini mtu akija kwako asiwe na wasiwasi.
Hakuna.
Eh bwana, unapenda kupendeza kama unavyomuona, umeona unaweza ukamfuata, na mimi nafurahi kuona wa vijana wa Kitanzania tunapambana, na natamani siku moja nikuone huko. Umeona global huko.
Ya, tunafika kwa sababu tushaanza kupata order tofauti tofauti kutoka nje ya nchi.
Yeah.
Ya, na tutakuwa na photoshoot za Models International. Nishaanza kuongea ongea nao, nishachat nao.
Okay.
Ya, kwa sababu subiri tu corona hii iishe huko kwao, waje tuanze kufanya au mimi niende nikafanye.
Hivi kwa Afrika Mashariki kuna star yote ambayo ulishamvalisha?
Nimeongea nao bado ila tupo katika process.
Lakini tupo katika process, au sio? Aisee bwana, nilikuwa na Clemo Designer, tumeongea machache, tumeelewa ambacho anakifanya. Huyu bwana ndio anamvalisha Lavalava. Tuseme ndio mtu ambaye pekee kwa sasa unahusika na kupendeza kwa Lavalava. Sababu juzi kwenye harusi ya Esma niliona ulimvalisha wewe. Juzi pia kwenye issue ya uzinduzi wa albamu ya Romy Changes ulimvalisha wewe.
Wengi na mikataba nao, wasanii wengi na mikataba nao.
Okay.
Video ya Chege vile ambayo na play nimevalisha mimi, video ya Fid Q na Paul Clement hii ambayo ameitoa juzi nimevalisha almost kama 90% ya wasanii Tanzania nawavalisha.
Yeah, Chege, Yeah, umehusika pia mule. Nimeiona Okay. I say.
Lavalava ni mdogo wangu, Simko mdogo wangu. Kwa hiyo ukiwataja hao hata mikataba sina nao ya kuvalishana wengi na
Yeah. Ni kawaida. Ndio maana muona mwanangu Simko anapendeza sana, ndio jamaa, it is the code zile. Safi.
Ebitoke pia namvalisha suti na nguo za kike pia.
Yeah. Okay. Sawa, kwa hiyo wakaribie. Huduma yako ni nzuri.
Yaani karibu, wala mimi sinaga mambo ya kunani kuumizana kwenye bei, sijui kwa sababu najua Tanzania tulivyo.
Au sio?
Najua maisha halisi ya Watanzania. Kwa hiyo bei zangu ziko nzuri na tunaongea tunaelewana.
Okay.
Mimi nipo kwa ajili ya watu.
Sasa cha mwisho right now kupitia SNS, hebu zungumza na Watanzania ambao ni wateja wako pia, kwa sababu malengo ni kuwafikia watu wengi. Mimi nataka Tanzania nzima uivalishe wewe bwana. Umeona?
Ya, ni hivyo hivyo nilivyosema kwamba mimi nipo kwa ajili ya Tanzania. Kwa wakaribie, wasiogope chochote kwamba sijui Clemo ni maarufu, Clemo anavalisha watu maarufu tu peke yake. Hapana. Mimi nadili na Watanzania wote na nataka Tanzania ipendeze na mtu afurahie kwenye shughuli yake, kama ni harusi, ni birthday, ni nyimbo kwa wasanii, anataka iweje, waje kwangu, tunaongea vizuri, tunamalizana na tunafanya kazi inakuwa bora.
Okay. Au sio? Sawa, na labda wangependa kukufuata Instagram, wapi, mitandao ya kijamii wanakupataje huko?
Ya, kwenye mitandao yote Instagram, Facebook, Twitter na mingine mingine yote ni Clemo Designer tu, kwamba CLEMOO Designer.
Au sio?
Yeah.
Huyu ndio anasimamia sasa hivi mziki wa Ebitoke na Simko.
Yeah.
Kazi nzuri nimeona Simko
Yeah, Ebitoke nimemshepu mwaka mzima nimekaa naye.
Yeah.
Yeah, alikuwa yeye ni kwa sababu hata kipindi anaigiza alikuwa anatumia sana lafuzi ya nyumbani kwao. Kwa alivyokuja kwangu, bwana Clemo nataka niimbe. Kwa kuwa mimi nafanya biashara pia ya muziki, nikamwambia haina shida.
Yeah.
Kwa nikaanza nikamshape, nikampeleka training, akashipika, ndio hiyo nyimbo imetoka. Watu waangalie kwenye akaunti ya Ebitoke wataiona, kwenye akaunti ya Simko wataiona, na kwenye akaunti ya CDM Music wataiona.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Sale Sale.
Sare Sare. Ebitoke ameimba huko. Hebu nenda kasikilize.
Ameimba pia na ngoma iko kifashion, yani nimeivalisha
Yeah, nimeiona video kali, uwekezaji mzuri sana.
kabisa.
Bwana, kabla sijamaliza, kabla sijasahau, bwana Clemo amekuja na mkebe fulani hivi mweusi unang'aa namba D. Mzee, una mangapi kama yale? Namaanisha gari.
Sipendagi kuwatisha watu lakini
Una mangapi? Hebu
mimi sio kama wasanii wana mimi umaarufu wangu ni designing.
tu motivate kidogo bwana. Sio wewe tuambie tu mzee, una mangapi yamepaki?
Watu wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa bidii, wafurahie kazi zao. Na kama wana vipaji watoto wao wasiwaache, wasiangalie bwana sijui mwanangu ana kipaji hichi.
Yeah,
Inabidi tu akomae kukalili darasani.
yeah.
Waache wasome pia, wawahimize wavifuatilie pia vipaji vyao.
Hii ni ishara kwamba
Haya mambo ya mikebe
ipo ya kutosha pale uani.
vitala sijui ni manini, Range, Land Cruiser, hayo yanakuja baada ya kuifurahia kazi yao.
Au sio? Au sio? Bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe leo. Karibu sana, na natamani pia kuona, mimi pia ningependa kupata huduma yako bwana.
Asante.
Ni siku moja nivae nguo yako.
Karibu karibu tena nyinyi waandishi wa habari inabidi mwe mnavaa sana.
Yeah. Tutafanya kitu, au sio?
Sawa.
Bwana, nafikiri umefurahi sana kuwa na sisi hapa. Kikubwa tu ni kubaki na sisi kwa wakati mwingine hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Niite Esco, asante sana.